Saa hii wasichana badala ya upende mtu ya rika yako, unaenda kwa sugar daddy. Huyo ni baba yako, hata ni guka yako, na unampenda juu yeye iko na doo.
Shosho, habari yako?
Salama.
Salama sana.
Na tena hiyo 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 uko sawa?
Hii hapa hii. Niko aje leo?
Niko poa.
Salama salama.
Salama mimi, hata mimi.
Nimefurahia kukuona tena. Ukiwa na miaka 80 shosho, umekuwa ukifanya nini mwili ukakaa hivi?
Ukitaka uwe mzuri, kurandaranda ni kitu moja inamaliza maisha yako. Juu saa hii wasichana badala ya upende mtu ya rika yako, unaenda kwa sugar daddy. Huyo ni baba yako, hata ni guka yako, na unampenda juu yeye iko na doo. Na tena unakunywa pombe na kupiga pigo ni watu juu unakula pesa yao, lazima maisha inakuwa gumu. Lakini kama unaweza kwenda na mtu kadiri yako, awe ni maskini, awe ana, lakini ni age yako, utakuwa wapoa, ndio utakaa mzuri. Sasa ndio naona wengine hata anaolewa anakosa mtoto, na anakosa mtoto juu alifanya mengi baya, kuchurura sana.
Kwa nini unafikiria wasichana wadogo wakati huu wanawaendea masponsa ama mashuga daddy?
Wanaendea juu ya pesa. Ile kitu iko baya Kenya hii, ama ile kitu inaleta shida, ni hiyo kitu inaitwa pesa. Juu huyo guka yako huyo sugar daddy, masponsa hiyo, kabla hajaongea na wewe anakupeleka town kule duka ile kubwa kubwa, anakwambia chagua ile kitu unataka, hata kiatu chagua ile unataka, hata nywele ya kupandika chagua ile unataka, uwe na kabila yote nywele ya kupandika.
Unataka.
Sasa kijana ule mnasoma na yeye na mnamaliza shule na yeye, ana hiyo do ya kukupeleka huko. Sasa hali ya hiyo furaha, arudi akupeleke sinema, Arudi akupeleka ile hoteli ile kubwa kubwa. Ukiona hivyo ujue hapana, haya ndio harakigia hapa ndio pazuri. Tena anakufunga macho, anakununulia gari. Kitu moja ujiulize, huyu mtu anakufanya hiyo maneno yote, hata kwake haujui. Akikwambia nakaa Runda, hata hujui ni Runda upande gani ama ni wapi. Na yeye iko na familia yake, iko na bibi yake, iko na watoto wake. Na hakuna siku moja anakwambia atakuoa. Ile kitu anakupe raha ya juu, raha ya juu. Akichoka ni wewe, tena anakuacha, anaenda mwingine juu yeye iko na pesa.
Anaendea mwingine. Na unafikiria kuwa wasichana wa siku hizi kuwa sisi kweli tunapenda pesa, hatupendi mapenzi, tunapenda tu pesa? Wewe unafikiria ni ukweli?
Kweli ni kupotea, mnapotea. Sasa niambie, unanunuliwa gari, unakaa nyumba ya 20,000 50 kwa mwezi, iko na kila kitu, hakuna kitu unakosa. Akiwa alikuwa na shida kwa mwili yake na kukuambia, unafikiri hiyo vitu utakula siku ngapi?
Yeah.
Wale watafaidika ni pengine mama yako na baba yako, juu utaanguka hata kama miaka 50 bado fika. Hiyo mali yote anakupe utaiwacha.
Na shosho, nikuulize, wale wa baba wazee ama hawa sugar daddy unawaita hivyo, kwa nini hao wanaendea wasichana wadogo? Mbona mtu asitosheke na nyumba yake na ama na bibi yake?
Unajua hakuna kitu kibaya kama pesa. Nikwambia heri uwe maskini kuliko uwe tajiri. Mtu iko pesa inamsumbuaga juu hata hataki mama rika yake. Anajua kabisa kabisa hata akienda asimame mlango ya shule na ile Mercedes mzuri, aone msichana ule muthaka muno, amwambie njoo kuja, habari yako mzuri.
Unakaa wapi? Ninakaa Ruda. Oh, ndio nakaa, nikusaidie? Anaingia haraka haraka. Zamani haikukuwa mambo kama hiyo. Kwa hivyo ni wabaya, lakini sana sana hata watoto wetu ni wabaya. Juu usiokubali hawezi kukubeba na nguvu.
Na nyinyi kama wazazi ama wazazi wetu wakati huu, unaona kuwa wanachukua wakati wa kukaa na watoto wao ili waweze kuelimisha watoto wao, sana sana wasichana, jinsi ya kufanya mapenzi ama jinsi ya kumpata kijana.
Unajua iko shida moja, msichana anazaliwa boma watu hajiwezi. Wewe unataka kujipaka mafuta, mama yako pengine anauza sukuma, saa ingine hana bwana, anategemea kumtafutia nyinyi nguo na katakata sukuma mkule. Na wewe unataka kujipaka mafuta kama uliona fulani anajipaka na unaona anang'ara. Kwa hivyo akiona mtu wa kumsemeza na amnunulie vitu yote, hata jali ati ni sugar daddy ama ni nani. Anafunga idhaa. Sasa itabidi nini? Awe na sugar daddy. Hiyo sugar daddy atampa kila kitu. Na wewe mama, wa mama wengi, akiona msichana yake anamuletea giri, na biashara ilikuwa chini, ama kama siku hiyo kulikuwa siasa watu wanakimbizwa kukimbizwa, msichana yake ampe ngiri, hata uliza mambo ingine. Tamwambia, oh, ulipata? Ulifanya mzuri sana, lakini ujichungange. Sasa anasema lakini ujichungange, na tayari aishafurahia. Sasa wasichana wetu tungeomba waachane na wazee, na vijana waachane na wamama wazee, kulingana ni kujiharibu. Wanajiharibu. Ukiona mtu ni wa miaka tuseme 30, unaona ni mzee kama baba yako. Juu nini? Ile kitu anatumia si rika yake. Huyo mama anajiboda tu marangi marangi marangi, anakuwa mrembo na pesa anakuwa nazo, na anamharibu maisha yake. Nao wasichana waone hii wazee wanadanganya. Hakuna mmoja anaambianga mtu ninakuoa.
Asante shosho.
Na ninashukuru sana.
Amen. Asante.
Sasa iko kitu kingine unasahau?
Hakuna.
Iko. Utaenda usalimie hii wanaitwa nani? Kampuni yako inaitwa nani?
Watu wa Tuko.
Watu wa Tuko, uwasalimie wote kabisa. Na bosi yako umsalimie, wote umsalimie, mwambie anasalimiwa ni shosho.
Ni shosho. Asante.
Na shosho saa hii ni dict.
Ni digital.
Juu yeye iko na meno.
Na meno.
Nyuma ya miezi 3 nitakuwa mrembo kama wewe. Si unaona?
Kami naona.
Ni aje? Unanipe moyo.
Asante.